Sioni ofisi mnajaa hapa, asante.
Jimbo la Dar es Salaam, lakini pia mjumbe wa kamati za liturujia katika jimbo letu la Dar es Salaam, lakini pia idara ya taalimungu, elimu, teolojia katika jimbo letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kuhakiki vitabu, nyimbo zinazotungwa ndani ya kanisa pia ni ofisi inayomhusu. Tunafurahi sana kuja katika parokia yetu. Tunatamani siku nyingine uje kivingine, kwa sababu leo yeye ndiye aliyeutunga. So msiwe mnaimba vitu bila kujua watunzi.
Vatikani. Kwa hiyo tutafanya mkutano vizuri kabisa, tuna hakika kwamba kuna vinono. Mimi ninaendelea kushukuru kwa kutukaribisha mahali hapa na zaidi kutupa nafasi tuweze kuadhimisha ibada ya misa takatifu. Kufanya ibada ya misa takatifu kwenye sehemu kubwa kama hii. Bunju usione kama ni sehemu ndogo. Mama Stella anasema kwamba tunawategemea, tunapaswa tuwategemee kwa sababu Bunju ni moja ya roho za jimbo. Kwa hiyo kiroho, nazungumzia kiroho, sio mambo ya kimwili, kiroho. Kwa hiyo lazima wajiwekeze katika namna hiyo. Lakini zaidi nashukuru kwa Padre Dominic. Dominic namfahamu, Tangu akiwa malezi nishakuwa paroko Chang'ombe kule ndo anakaribia kupata upadri. Hata upadilisho wake alipandishwa hapa, nakumbuka vizuri, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka ndo nasahau kidogo, 2008 2009, mwaka 2009 2008 ilikuwa 12 kumbe. Oh. Kwa sababu nakumbuka mimi wakati niko paroko wa Chang'ombe walikuwa bado ma brother wanakuja wanarudi Roma na nini, mpaka baadaye wanakuja. Yes, alipandishwa, nakumbuka sawa, nilikuwa niko Oyster Bay by then wakati anapadrishwa. Lakini basi nafahamu unyenyekevu wake, nafahamu ibada yake, nafahamu juhudi yake katika kujua imani na dini. Kwa wakati mwingine watu Bunju naoneni wivu kwa sababu mnamjua Dominic alivyo. Dominic anajua imani na anafanya bidii. Wakati mwingine anani challenge hata mimi. Nasema wakati mwingine hivi mimi nasomaga au napita juu juu. Wakati mwingine akiwa anaongea namsikiliza sasa, lakini watu wana vipaji. Lakini basi Mungu akubariki sana. Kwa watu wa Bunju, watu wa Bunju tunawasifia katika hilo na waone wivu katika hilo. Hongereni kwaya, mmeimba vizuri kwa kweli. Mimi waga nitalichokoza kwa askofu mkuu huyu aeleze anafanyaje. Sidhani kuna parokia inapata hivi, sidhani. Wanyanyue vichwa kwa sababu wao hata mko hapa. Hebu semeni parokia gani na 90 kwa mwezi? Hakuna. Kwa kweli hongereni sana. Baba nimemuuliza hapa akaniambia tunafundisha. Mbona sisi tunafundisha? Hata sisi tunafundisha. Hawa wasikii. Nyie mnasikia. Tumefanya kazi kubwa lakini kwa neno lako tutashusha. Kwamba tunachokifanya tukitoa sadaka, tukitoa zaka, si kwa ajili ya kumfundisha au kumnufaisha mtu fulani. Ni wazi kuna wengine wanakengeuka hapa na pale, wanafanya misconduct zinatokea, lakini kwa sehemu kubwa ndio ya kanisa la nani?